Mimi nakushangaa mpendwa wa Mungu, mtu anavyosema mwenye ushuhuda ni nani? Hata uhai uliye nayo na upendo uliye nayo ni ushuhuda tosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina langu naitwa Nuru Isaya, kwa majina mengine naitwa Mama Ibrahimu. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Nilikuwa naangalia kwenye TV manabii mmoja anayeitwa Suguye, nikasema Mungu, ningekuwa karibu na Dar es Salaam ningeenda.
Amen.
Lakini kuna mpendwa mmoja ambaye ni rafiki yangu amejifungua kushinda jana, alileta mahali hapa.
Amen. Ndio.
Nilivyomkuta nabii anatabiri, nikasema nimempata Suguye wa pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuja Jumapili ya kwanza nikasema Mungu, nimekuja siku ya leo, lakini Jumapili nyingine ni siku yangu.
Amen.
Lakini nabii nilivyokuja Jumapili hiyo ya kwanza alifundisha imani na hofu.
Amen.
Akasema kwamba hofu ikikutawala na imani ikawa kidogo upande wako, unaanguka au unarudi nyuma.
Amen.
Lakini na mimi nilivyofika Jumapili ya pili, hofu ikataka kunitawala. Na nasema sijui niende. Namwambia mume wangu, sijui kesho naweza kwenda. Nikasema nabii amefundisha maana ya hofu na imani. Nikasema naenda, maana pengine leo ni siku yangu.
Amen.
Tulikuja Jumapili ya kwanza, kulikuwa na mtoto wa wifi yangu amejifungua kati kabla hajafika. Lakini shetani alivyo mbaya, akafika nyumbani akakaa siku 17. Alivyokaa siku 17, ikafika siku ya 15 akavimba tumbo mtoto. Alivyovimbiwa tumbo, nikamwita yule rafiki yangu, nikamwambia mtoto anaumwa. Akaniletea mafuta, sijui amechukua mahali hapa. Nikaenda nikachukua mafuta, nikamkuta wifi yangu anatafuta simu kumpigia mchungaji. Mama wangu akamwambia, hivi wewe unavyomtafuta mchungaji, akija si atakwambia kwa nini hujamwombea wewe kwanza? Sija, nikanyamaza kimya, nikamchukua mtoto nikamwombea, nikamaliza. Rafiki yangu akaleta mafuta, nikaombea mafuta, nikampaka tumbo. Nilivyompaka tumbo, mtoto alikuwa anyi akojoi, akakojoa saa hiyo hiyo.
Amen.
Alivyokojoa saa hiyo hiyo, nikamwambia huyu dada, inabidi unipeleke kwa huyo mchungaji.
Amina.
Mimi ni mzazi, akaniambia tutaenda, lakini sijamwambia mama mkwe wangu. Unajua sheria ya Wamasai, pita miezi 6 huwezi ukatoka ndani.
Amen.
Nikamwambia utampeleka huyu na mtoto. Akaja naye, ikafika saa 5. Huyo dada hajajitokeza. Namtafuta na simu na sijavaa, nimefumua nywele zangu, nimekaa tu hapo nje. Huyo anamsubiria. Nikaenda kwa mama mkwe wangu, akasema, mawifi yangu kaniambia wewe uende. Nikamwambia mama mkwe wangu hajaniruhusu. Alivyoniambia nenda, nilikimbia mara moja, nikavaa, nikakimbia, nikaja naye.
Amen. Amen. Amen.
Nilivyomleta mahali hapa, akaja hapa madhabahuni, nabii akamuita dada mmoja, sijui alimuita yupi, huyu hapa, njoo. Akaambiwa shika hapa. Akamshika, akampaka mafuta, akampaka na huyo mtoto. Lakini tunamshukuru Mungu, maana imesemekana namshukuru Mungu kwa kila jambo.
Amen.
Kama ni libaya au ni vizuri, shukuru Mungu. Kwa bahati mbaya siku ya Jumatatu mtoto akatuaga akaondoka. Nikasema Mungu ndiye aliyemuita, maana kwanza tumemleta madhabahuni.
Amina.
Waislamu walifanya mambo yao, maana hatusemi dini ya mtu, maana dini haikupeleki mbinguni, ni moyo wako inayokupeleka. Wakafanya mambo yao, matambiko yao, lakini Mungu mtoto ameshaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilivyokuja Jumapili ya pili, mchungaji akanijia pale, nabii akanijia pale. Nilikuwa na hofu hofu ya kutokuja kanisani. Akanishika, akaniombea mabega. Mara ya pili, huyu ni mchungaji wa pili akiomba kwa ajili ya mabega yangu, kuna mizigo nimetwishwa. Lakini kuanzia siku hiyo namshukuru Mungu, nilivyoamka mahali pale, nilisimama natetemeka, nasikia kuna kitu inawaka kama moto.
Amen.
Nikasema shetani ameshashindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naombeni mkiwa mnaambiwa jamani, ushuhuda, hata amani na uwezo uliyeweza kufika mahali hapa ni ushuhuda tosha wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nawashukuru, sitaki mambo.